Oho, bodyguard wangu kashafyatuliwa kisasi. Katolewa kinyesi. Sasa hapa uwezo wa kukimbia sina, tayari sina hali, miguu imebegeduka. Sasa naiona msiba wangu sasa ule. Hapa kilichobaki ni kuimba tu mapambio. Acha nizikiri. Jala jalalu, jala jalalu, jala jalalu, jala jalalu. Shemtoi, amka basi ujaribu mara ya mwisho.
Piga kwenye chemba ya ujaji.
Kakupiga wapi?
Kapiga kwenye chemba ya ujaji.
Oh, basi tena. Basi ngoja mi niimbe mapambio tu kwa sababu tayari sidhani kama nitapona hapa. Jamaa huyu lazima niue tu leo. Jala jalalu, jala jalalu, jala jalalu. Nishakufa hapa, uwezo wa kukimbia sina. Nikinyanyuka tu hapa, nikijifanya nakimbia, naongezwa nyingine ya kwenye kalio. Shemtoi, sasa tunafanyaje?
Yele.
Mimi nilishakuonya dogo, nikakwambia tafuta njia nyingine za kurudisha pesa zako kwa Uzalima na sio kumfatafata huyu mzee. Huyu mzee ni mali yangu, mali ya fundi, lazima nimmalize, lazima nimuue kwa sababu kashanizalilisha. Halafu unajikuta eti mwamba, eti bodyguard, kwamba unamprotect. Nitakuua wewe kijana, nitakuumiza. Kwanza huna uwezo wa kupambana na mimi hata kidogo. Nitakuumiza nikuue mchana kweupe, sawa eh? Sasa kama una uwezo wa kuendelea kufight na mimi, wake up, amka nikuonyeshe. Ah, wewe si mwamba, unajua kupigana? Wewe bodyguard unamprotect yule mzee. Mzee kanifanyia maovu makubwa sana, haiwezekani amdonyoe mke wangu usiku kucha, halafu mimi sijambulia hata mia. Leo hii unakuja eti unamkingia kifua. Sasa kama wewe kidume kweli unajikubali, nyanyuka tucheze. Amka tucheze mwanaume. Kama umesha salenda, pambano limekushinda, sema tu. Wewe unaogopa nini mtoto wa kiume? Ushapigwa hivyo. We sema tu bwana Rashidi, saluti hizo hizo. We mwamba mjomba, fanya utakavyo ili mimi niende zangu pale nikammalize yule mzee, nifanye mishemishe zangu nyingine. Dianko Madielo. Shemtoi, nyanyuka basi dogo, jikaze, nyanyuka ujaribu nafasi nyingine ya pili. Nyanyuka utetee uhai wangu kijana. Halo, nyanyuka Shemtoi, jikaze, nyanyuka. Unao kumbe mlenda. Sasa alivyokuwa anajiamini ananiambia eti oh, nitakuprotect hadi nihakikishe tunafanyikiwa. Ngumi moja tu kapigwa galala pale nusu saa, inaelekea nusu saa. Shemtoi amka basi. Ehe. Ehe, kumekucha sasa. Shemtoi huyo, Shemtoi huyo, Shaolin soka. Shaolin soka. Shaolini, Shaolini. Nikanyagie mtu kijana. Kanyaga mtu ili angalau tu niendelee kuishi kwa ajili yako. Hakika mimi nakuahidi kama tutafanikiwa kushinda kesi na pesa zetu zikarudi, tutagawana pasu pasu. Shemtoi huyo, Shemtoi, Shemtoi huyo.
Hivi we baba, kumradhi kama nitakuwa nakukosea. Hivi wewe ni bilionea au anayejinyea? Kwa sababu haiwezekani wewe wa kuchafua chumba kiasi kile. Ina maana choo ukioni? Tundula choo kwa ulioni mle kuna self container.
Binti, hebu kuwa na heshima, halafu zungumza kwa vituo. Kwani unanichukuliaje mimi wewe?
Usipojiheshimu hautaheshimiwa. Halafu unajua sisi tulikuwa tunakuheshimu sana hapa, mtu mzima, bilionea, una pesa zako, sijui umelipia hapa apartment miezi mingapi, 6 sijui 7. Kwa hiyo miezi yote hiyo utakuwa unatutesa kiasi kile. Kila siku tusafishe kinyesi namna ile. Umefaka mle chumbani kama bata jamani, kama kumemwagwa zege.
We, don't disrespect me. Usinivunjie heshima binti. Mimi nina akili zangu timamu, siwezi kufanya ushenzi wa namna hiyo. Halafu nikwambie tu, kule chumbani mimi leo sijaingia. Sijalala mle ndani, nilikaa hapa nikapumzika, nilivyopata usingizi nikapumzika hapa hapa. Sijaingia chumbani mle. Na choo nimetumia choo cha hapa sebleni. Kule ndani sijaingia. Sasa vipi sasa unaniambia eti mimi nimemwaga kinyesi sijui wapi wapi? Haimbu acha ujinga wewe binti wewe. Na kuheshimu sana ujue.
Sasa aliyefanya ule uchafu mle chumbani ni nani? Maana kumechafuka vibaya mno, mtu kajaza sakafuni, kamwaga kitandani, akapaka na ukutani. Yaani ni uchafu uliopitiliza kwa kweli. Ule ni uchafu lakini umepitiliza zaidi. Ni nani kafanya ule uchafu? Na hapa chumbani wewe hapa sebleni unakaa wewe na hiki chumba ni cha kwako, hakuna mtu mwingine aliyeingia. Ni nani kafanya hivyo? Wewe una mizimu?
No.
Una masoki?
No, no.
Una misukule?
Nashindwa kuelewa kwa kweli. Ina maana mzee Msegena tuseme hajatosheka kunichafulia nyumba yangu. Nimehama nyumbani kwangu, nimeamua kuja kukaa kwenye apartment, nako pia ananifuata. Sasa haya yatakuwa ni maisha mabaya sana kwangu aisee. Haya maisha gani haya ya kidwanzi kiasi hiki? Nitakuwa naishije sasa? Binti, hebu ngoja kwanza, siko sawa, kwa sababu mimi mwenyewe nashindwa kuelewa ni kitu gani kinaendelea. Wacha twende kwanza nikaangalia, alafu tutajua namna gani ya kufanya.
Hewa, twende ukashuhudie mwenyewe. Tusiandikie mate hapa wakati wino upo.
Bwana nyie, kusema ukweli mimi bwana mnanifurahisha kwa sababu mnafanya kazi kama mnavyoelekezwa. Nani kafanya kazi hii vizuri kabisa kwa weledi ili angalau naweza nikampa zawadi hapa.
Mkulu, 90% ya kinyesi kilichomwagwa pale chumbani aliyemwaga Athmani Kwicho. Hajamaliza huyu sentesi. Malizia akidhaminiwa na Buju. Maana Buju yeye ndo amewezesha ule uchafuzi ukafanyika kwa wepesi. Maana isingelikuwa weye kupika mbalazi ukazitia nazi za kutosha na karanga na ugali wa dona, sidhani kama ningeweza. Maana nimechafua kusema ukweli kila kona, nimetia kinyesi kila kona. Na kusema ukweli mkulu, mimi nikwambie tu ukweli, alichokifanya huyu Kwicho aisee, kule sio kupintula. Tukisema kupintula kwa kweli, yani ni kwa udogo sana. Tuseme tu pale alikuwa anamwaga zege, maana sio kwa kidiadia kile alichokiacha mle ndani.
Hello. Hapa kweli nimekutana na chama. Hili ni chama kweli kweli. Chama la wachafuzi. Chama la kinyesi. Basi Kwicho anastahili zawadi, na zawadi nitakayompa ni si zawadi yoyote, hakuna zawadi hapa kusema zawadi ya wimbo. Kwa hiyo nitakuwa naimba. Nitakuwa naimba nia nia nyele, nyie mnaitikia Kwicho huyo. Sawa?
Sawa mkulu.
Ngoja niweke sauti yangu vizuri. Wabwanga nia nia nyele.
Kwicho huyo.
Eh?
Kwicho huyo.
Nia nia nyele.
Kwicho huyo.
Eh?
Kwicho huyo.
Nia nia nyele.
Kwicho huyo.
Eh?
Kwicho huyo.
Safi.
Wewe we nyanyuka, nimekuona. Nyanyuka. Ko? Wewe unafanya nini usiku wa manane huu kwenye msitu wa Igita? Hujui kwamba huu msitu ni hatari sana? Au na wewe ni familia? Kwa sababu mimi mwenzako nimekuja huku kuanga, lakini nawanga huku naogopa kwa sababu huu msitu sio wa kawaida. Wewe unafanya nini humu?
Kwani wewe ni nani?
Nikuulize wewe ni nani? Kwa sababu wewe ndo unaonekana mgeni kwenye huu msitu. Mimi nakujaga kuanga humu kila wiki, nakuja kuanga humu kwenye huu msitu usiku wa manane. Sijawahi kukutana na mtu, leo ndo mara yangu ya kwanza. Ndo nataka kujua wewe ni nani na unafanya nini humu usiku.
Mimi naitwa Kombo, ni mchawi, mimi ni mchawi au ndondocha? Mimi ndondocha, nimeletwa humu sijajielewa. Umeona bwana. Sasa najaribu kuondoka kwenda nyumbani, kila nikijitahidi najikuta narudi hapa hapa tu. Kuna wachawi walinileta humu ndani, sijui ni kina nani au ni wewe?
Aku sio michezo yangu hiyo, atakuwa mzee Msegena, ndo michezo yake hiyo.
Basi nakuomba, mimi naomba tu uniongoze njia ya kurudi nyumbani, nitoke kwenye huu msitu. Nitakuja kufa vibaya, nina familia mimi nategemewa. Mimi naitwa Kombo. Mimi nilikuwa askari polisi, lakini nikapata shavu. Umeona, nikakutana na bilionea mkubwa sana mjini, anaitwa Hamdala Kiuno, kama ushawahi kusikia jina lake. Yule bwana akanipa nusu ya mali zake na nyumba kubwa. Sasa ni siku ya kwanza nimelala kwenye nyumba yake kifahari, ndio siku ambayo nilichukuliwa na wachawi, wamenileta huku msituni.
Hamdala Kiuno bilionea?
Unamjua kumbe?
Ndiyo, namjua vizuri. Nitakusaidia kwa sababu tu nahitaji kuonana na Hamdala Kiuno.
Nimeenda mara kadhaa nyumbani kwake sijamkuta. Nitakusaidia.
Oho. Shemtoi,